Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama unafuatilia habari mbalimbali basi kaa nasi hapa, na pia ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu hakikisha una subscribe. Bila kupoteza wakati ni kuletea taarifa ya kimichezo inayomhusu mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Young African. Huyu sio mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele, ambapo katika dirisha hili dogo la usajili kumekuwepo na mitikasi kibao. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna taarifa inayomhusu Mayele kutua Simba. Ngoja nikusomee. Imefahamika kuwa Simba wanahitaji huduma ya Mayele, na kama unavyojua yuko kule nchini Misri akifanya akiitumikia timu hiyo katika ligi kuu nchini Misri, na pia inasemekana kwamba Simba wana nia ya kumpata Mayele. Sasa imefahamika kuwa nyumba aliyokuwa akiishi Baleke, ambaye kama unafahamu Jean Othos Baleke ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa Simba, nyumba aliyokuwa anaishi na alikuwa wakati anaichezea timu ya Simba, inaonekana kabisa kwamba hatakuja kuitumia Mayele na au sio msimu ujao. Taarifa za ndani zimethibitisha kuwa msimu ujao ataitumikia klabu ya Simba kwa mkopo akitokea Pyramids. Maanake sasa katika dirisha hili, kwa sababu najua dirisha linalofuatia usajili mkubwa, maana dirisha dogo, maana dirisha kubwa la usajili ambapo Pyramid watampeleka Simba kwa mkopo, kwa sababu tunaona kwa yeye kule nchini Misri anafanya vizuri, lakini inasemekana kwamba mambo yameenda sintofahamu. Kwa hiyo nyumba ambayo alikuwa anaitumia Baleke pamoja na usafiri ambayo alikuwa anatumia Baleke, basi atautumia Mayele, au sio? Kama unavyojua huyu ni striker namba 9 ambaye akiwa karibu na lango huwa hafanyi masihala, au sio? Kwa hiyo inasemekana kwamba katika moja ya habari nzito na ya kusisimua ni kwamba Mayele yuko mbioni kutua Msimbazi. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.